Shikamoo mama. Baby, usafi wote nishafanya ndani. Nimekupikia, nimedeki ndani. Hadi nguo nimekufulia zile pale, si unaziona?
Wewe kuanzia lini unakuja kufanya usafi ndani kwangu? Wewe nimekupa hizi funguo? Wewe nani yangu? Toa hapa.
Huyu nani?
Baby, sikiliza. Huyu hapa ni jirani anakaa pale. Ile nyumba ile pale. Ina maana kwamba itakuwa aliniona wakati naweka funguo kipindi naondoka hapa. Mimi sijampa ruksa yoyote ile ya kukaa ndani kwangu.
Mungu wako hii hapa, chakula kipo tayari.
Yaani huu ndio ujinga wako unaofanya eh? Eh? Yaani mimi natoa hela zangu mpaka hapa nimekupangishia mimi. Alafu unaleta vitoto vyenzio.
Kwa shavu. Mimi nimekwambiaje?
Sasa
Mimi huyu sijampa funguo wala mimi simjui. Ina maana kwamba naingia ndani kwangu kama kwake, ina maana kwamba mimi nimempanga. Mimi sijampa funguo yoyote ile hapa.
huu mchezo huu unanipiga na kitu kizito eh? Unanipiga na kitu kizito nakwambia.
Hapana, usiseme hivyo bwana.
Yaani wewe mtu ajue funguo yako inapokaa, achukue funguo, afungue aingie ndani, afanye usafi, afu anakuta bebi mbele yangu mimi. Ukweli ujinga. Unachezea akili yangu.
Hapana, mimi sijui chochote kile. Sasa baby, hapa nje bwana. Ujue majirani wote wanatuangalia angalia kule. Tukaongelea ndani basi.
Kweli wafadhilaka wapondaka. Leo hii ndo nimeamini. Yaani ninavyokufadhili wewe, leo hii unanipiga matukio kama hivi kweli?
Tukaongelee ndani. Ah, sio ya kuongelea hapa. Baby, twende bwana. Achana nao wao, ingia ndani.
Jirani, nilikuwa na maongezi na wewe.
Unasemaje?
Naomba unisamehe. Mimi sikujua yule ni mpenzi wako. Na mimi niliingia tu ndani kufanyia usafi na sio kitu kingine.
Ah. Afadhali umeligundua hivyo. Alafu wewe, hivi wewe ni mwanamke wa namna gani sasa? Yaani wewe ni kuweke katika kundi gani? Unapata wapi ujasiri wa kutoka ndani kwako, unakuja unatafuta funguo nilikoiweka, unaingia ndani unaanza kufanya usafi? Wewe ni nani yangu? Ha?
Jamani, mimi sikuwa na nia mbaya. Na wala mimi sikujua kama upo kwenye mahusiano. Na pia nisamehe, labda mpenzi wako alijisikia vibaya.
Sikiliza nikwambie. Tena nasema una bahati. Una bahati kwa sababu nimeongea naye yule amenielewa bahati nzuri. Na hapa nilipotoka nimetoka kumsindikiza. Ameondoka kiroho safi. Hajasumbua wala nini. Light ingetokea chochote kile, wewe na mimi tulikuwa tunakula sahani moja. Kwa sababu wewe hujui yule nimetoka naye wapi. Alafu nafika unaingia ndani unajua wewe hivi yule unamjua vizuri wewe. Light angezingua wewe. Sijui kama tungeongea lugha moja hapo.
Okay, sawa. Tuachane na hayo. Kwa vipi kuhusu ombi langu?
Ombi lako?
Ndiyo.
Ombi gani?
Kuhusu baba mwenye nyumba. Na vile ninavyomjua yule baba hana mchezo kabisa. Hasa wewe nengeneka tujifanye kama ukumbuke tulichokiongea. Yaani atakutimua hata wiki haijaisha. Sasa nikupa wiki moja. Niko hapa. MPANGAJI mpya. Asante.
Leo nimeenjoy. Sikutegemea kama wewe ni fundi kiasi.
Okay, sawa. Bila shaka kazi yangu mimi nimemaliza. Hivyo basi, natarajia na wewe kukuona unafanya kazi yangu kwa weledi.
Hilo usijali. Makubaliano yetu yako pale pale. Ila nilikuwa na ombi. Mimi naomba unipende. Uniweke kwenye moyo wako. Maana sio kwa kunigaragaza huko.
Wewe hivyo unajisikia hicho ambacho nakisema? Au wewe umesahau kama wewe ni mke wa mtu? Na isitoshe wewe unaishi chumba cha pili tu hapo. Wewe ni jirani yangu. Unahisi mmeo akijua atanifanya nini mimi? Sikia nikwambie, mimi sitaki ugomvi na mtu.
Sasa wewe unamuingiza vipi sasa mume wangu kwenye maongezi yangu mimi na wewe? Mume wangu ana nafasi yake na wewe una nafasi yako. Sasa usio unamwongelea mimi nikiwa na wewe, usio unamuingiza mume wangu. Kwani mimi sijui kama nimeolewa? Najua vizuri sana.
Sikia nikwambie, unaweza ukafanya siri kwenye mapenzi, lakini kumbuka mapenzi hayana siri. Unaweza tukajidanganya kwamba itakuwa siri, utakuwa unakuja hivyo, lakini sio kweli. Mwisho wa siku atakuja kujua. Kwa hiyo mimi sitaki kabisa ugomvi, na kuomba utoke nje. Fanya kazi yangu na mimi nishamaliza kazi yangu. Toka.
Na shida ni 50,000 sasa hivi.
Mbona haraka kama hiyo?
Kwa hiyo unataka shida zangu nikamwelezee nani?
Simaanishi usinielezee shida zako, ila kila nikikutana na wewe umekuwa ni mtu wa shida. Ila shida zangu mimi hutaki kunisikiliza. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kwa hiyo nataka nikamwambie nani? Hmm?
Haujanielewa. Umekuwa kila siku ni mtu wa kupanic na hata kunisikiliza hauwezi. Naomba unisikilize. Naweza kukupa, ila isipokuwa twende wote mimi na wewe ukalale kwangu.
Kwa hiyo shida yangu, yani nimekuja kukuelezea shida na wewe unanielezea shida yako. Yaani ina make sense? Ha?
Kama itawezekana.
Jay! Jay. Mbona nakupigia simu zangu na kutumia message? Nimekuja mpaka kwenu sija kukuta. Nini shida?
Shida yako nini?
Mimi nakupenda Jay. Kwani haujui hilo?
Kwa shida yako hivi, mara ngapi nimezungumza kuhusu hili jambo? Nishakwambia sikutaki. Nishakwambia na mtu ninayempenda tofauti na wewe.
Yaani hayo yote unayoongea yanaingilia huku yanatokea huku, sisikii la mwazini wala la mnabii swala. Jay, mimi nakupenda hivyo hivyo, haijalishi una mtu, haijalishi hauna mtu, ninakupenda hivyo hivyo.
Sikia nikwambie, mapenzi hayalazimishwi. Kila mtu ana haki ya kupenda ambapo pale anaona yeye panastahili. Sawa. Alafu kuna mali na wai. Naomba niache, toa mkono wako.
Jay, Jay usifanye hivyo.
Toa mkono wako. Toa mkono wako.
Jamani, nawapa wapa kumwona mwenzenu na ugonjwa kumpenda, labda lalongwa hapo nashindwa jua, wivu uliniponza bado nashindwa jua.
Kodi wenyewe.
Karibu
Shakaribia. Nimekuja hapa si kwa heri bali ni kwa shari. Yaani wewe mwanamke nilikuona wa maana sana, kumbe wewe huna maana. Huyo mpangaji mpya ana wiki tu tayari ndani kwake. Ulikifuata nini?
baba mwenye nyumba. Sio hivyo unavyofikiria. Mimi naenda kumsaidia kupanga vitu, kuweka mapazia na kitanda chake ilikuwa hajafunga. Si unajua ilikuwa na siku mbili tu ameingia, kwa hakuwa na mtu wa kumsaidia. Nienda kumsaidia kupanga vitu. Sio hivyo unavyofikiria.
Sasa usiniongeleshe, nasema hivi. Hapa tunapiga hesabu miezi 6 iliyopita na miezi 6 iliyokudai yote natakiwa unilipe. Sitaki maelezo. Ina maana mimi na wewe mkataba wetu ushaisha. Hakuna kukaa bure. Hii nyumba likijenga na matofali, sijajenga na mawe, mitofali mchanga nilikinunua.
Sikia basi baba.
Wewe nakujua vizuri.
Sogea.
Habari ya kunisogelea na kunishika sitaki. Nikitaka hapa sitaki maneno, nataka hela.
Basi njoo tukae hapa tuzungumze.
Na uongee mambo ya msingi, mambo ya kupetipetiana ninakujua vizuri.
Aya, ndio mimi sikupetipeti, ndio hapa tukae tunazungumza tu baba, njoo.
Habari ya kunitakuwa takuwa sitaki. Haya. Kwanza tukae mbali mbali. Mimi na wewe mbali mbali. Na uzungumze mambo ya msingi. Mbona ulikinisogelea hivyo wewe mtoto?
Aya basi sikiliza basi nikwambie.
Azungumza nakusikia.
Jamani.
Usinishike. Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa nakuthamini wewe ulikuwa namba 1. Ndio maana nilikuachia wewe ukakaa miezi 6 yote kwa sababu nilikuwa nikipata vitu ambavyo sikuwahi kupata hapo awali.
Asa baba mwenye nyumba, sikiliza nikwambie. Mimi siku ile nilienda kumsaidia kufunga mapazia na kufunga kitanda chake. Sasa unajua alikuwa na siku mbili tu amefika, hakuwa na mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia kupanga panga vitu.
Ukapange vitu chumbani kwake kivipi?
Nilikuwa namsaidia tu kusogeza nini chaga zile.
Kusogeza chaga umekuwa fundi.
Basi tuingie ndani nikakupe kodi yako.
We, umeshindwa kunigea kodi miezi 6 ukanigea leo chumbani kwako. Ulikiniona mimi mjinga?
Jamani, twende basi ndani nikakupe kodi yako.
Ngoja kwanza usinishike. Mimi habari ya kutakuwa na kuingia ndani huko uanze kunita, mimi sitaki. Nakujua vizuri.
Jamani baba, si unataka kodi lakini.
Kodi naitaka lakini mimi nikiingia ndani huko mimi nataka hela. Habari ya maneno maneno hapana.
Aya basi twende nikakupe kodi yako.
Ukanipatia kodi ndani, umeshindwa kunigea miezi 6 kodi leo hii eti ukanigea leo leo.
Twende basi.
We ngoja kwanza ba.
Twende basi nikakupatie kodi.
Ngoja basi kwanza, mbona ulikinivuta hivyo? Unataka ukanifanye nini?
Ah, hapana, twende basi nikakupatie. Sasa nitakupatiaje kodi yako?
Kwa kodi nikiingia ndani napata.
Kodi yako ipo ndani, sasa mimi nakupatiaje
Bwana, so tukiingia ndani humo kaanze maneno, ukawi kuninong'onezea wewe.
hapa? Na hela zipo ndani, twende basi nikakupa.
Wewe ukawi nakujua vizuri. Ukawi kuingia masikioni kwangu kwanza kunitakua takua. Naingia bwana. Humo ndani mimi nataka hela.
Ah, ndo nilikuwa nataka hivyo sasa, twende nikakupatie hela yako.
Hela yangu ninaipata huko ndani.
Twende. Ingia tu na viatu.
Huyu tatizo nshenzi nshenzi huyu. Taingia ndani huko.
Pita basi.
Lakini majirani sio wakatuona.
Amna, sasa uoga nini?
Bwana ngoja kwanza. Sasa mbona unachungulia chungulia?
Ah, twende.
Wewe mtoto wewe una mambo. Yaani nikijua wewe najua pesa huna. Zote zilikuwa mbwembwe tu, wewe pesa ya kunipa mimi haya. Ulikitaka umefanikiwa. Ah. Mimi bwana mimi hii nyumba nitauza. Maana mambo yenyewe kuja kudai hela unaitwa ndani ukatakuliwa takuliwa.
Basi nikuage.
Maana Mimi naenda bwana.
Aya.
Yamekwisha lakini. Mbona ulikuwa na wasiwasi? Namna gani bwana? Ingekuwa unataka kunitengenezea boko mwenzie nikapigwa na mapanga sitaki.
Karibu sana baba mwenye nyumba.
Bwana asante. Bwana leo nimekuja kwanza kabisa niseme samahani na yale kutokea mara ya mwisho tulipokutana mimi na wewe. Maana tuliachana kwa fujo.
Ndio.
Lakini kutokana na ubinadamu mimi nikaona sio vema. Maana sisi wote binadamu wakati mwingine huu tunao kitu kizuri. Unajua kesho na kesho kutwa mimi nikikutendea wewe ubaya tutapishana humo barabarani, wakati mwingine tuna matatizo huku tunatembea. Liki nielewa vizuri.
Sahihi kabisa.
Kwa nimekuja hapa mkononi mwangu na makaratasi. Hii daftari nataka tuandikishane mkataba. Hivi tangia ulikikuja hapo umekaa siku ngapi?
Mpaka sasa hivi ni wiki moja.
Basi sasa nitakufanyia promo. Wanaita promo au wanaita ofa, ofa.
Promotion.
Nitakufanyia ofa ya wiki moja ulikikaa hiyo nakupa bure. Sasa tutakayoandikishana leo ndo kodi yako inaanza kusoma leo. Kwa hiyo cha kufanya hapo tupate peni tuweze kuandikishana mkataba.
Na kupongeza kwa kugundua makosa ambayo uliyafanya, kwa sababu yale ni makosa. Mfukuza mpangaji ambaye ameingia tu, na pia sio jambo jema kwenye jamii. Unajua mimi nimeishi nyumba nyingi sana, lakini mimi sina shida kabisa na mwenye nyumba. Na ukizingatia sisi wapangaji siku zote ndo tunaoweza kuibariki nyumba. Endapo kama mpangaji akiingia na kutoka na ingia na kutoka, basi itakuwa hivyo hivyo milele. Naona bora upate wale wapangaji wanaokaa hata miezi, mwaka, naona, au mtu mwingine mpaka anaoa, anakuwa na familia, mpaka anajenga, anaishi kwenye nyumba yako, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ngoja nikachukue peni ili tuandikishane huo mkataba, tuweze kumaliza kabisa.
Itakuwa jambo zuri. Fanya hivyo kijana wangu.
Haya baba mwenye nyumba. Sawa.
Bila shaka umenielewa. Maana usije ukakaa ukasema huyu baba mwenye nyumba mkorofi kaniona nchao, mimi sina roho ya kichawi.
Nimekuelewa vizuri.
Wakati mwingine kugafilika tu.
Sawa sawa.
Weka lete peni.
Ngoja nichukue peni chako. Jirani, karibu.
Asante. Nimekuletea chai. Maana naona hata hujanunua hata vyombo. Chukua.
Asante. Hebu kunywa kwanza.
Au nafikiriaga wanavyosemaga kwamba nimekuwekea limbwato na hisi nimekuwekea?
Hapana, lakini nyie wanawake hamwaminiki.
Hata kama nikiliweka nimetaja jina lako, kwa hiyo litakupata tu. Usijali bwana.
We, mimi nimeaga leo. Alinipati ngo.
Haya bwana. Wewe enjoy.
Okay. Karibu basi ndani mfanye wote au?
Ah, usijali, mimi tayari nishakunywa.
Serious.
Yeah.
Aya, asante. Na vyombo nitaweka wapi?
Vyombo nitakuja nivichukue.
Haya poa.
Okay, bye.
Kijana, umetusumbua sana. Leo ndio siku yako ya mwisho. Wanasemaga wahenga, kichaka kabidhi warungu. Sasa kichaa mwenyewe ndo mimi hapa. Leo hapa ndo mwisho wako. Alafu nikikuangalia kama tu hapa kunavyong'aa ni mweupe, huna hata alama ya chale, alafu unatusumbua. Sasa leo ndo mwisho wako.